Nashukuru mwakole abecha mwelele amuatilichi utuchitose umitukali muli munyata wili amwelele. Hasa kabino mwene ombelonga ongezevyo na amwe mtima wangena. Mwakole mwakole.
Bimuita bili vya muhimu sana ijali vala basajiweza hata wajiwe osu mafuriko ali unu vyo osu tatajiweze, lakini pamoja na hivyo mtujali siku chose eti vino bimwayungwa ale ni Michele Kingila Kilunda.
Ya kwamba sitasahau ambao yoyote atakapotoa kopo la maji nitamhesabu. Hasa hivi nimepokea, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwawezesha, mkono wa Mungu endelee kuwa juu yenu. Musipungukiwe na mambo kama haya. Ni maono mazuri, maono mazuri. Bwana awabariki sana. Amen.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Asante sana bana J Ali pamoja na dada yangu Ashura Oscar. Hii hapa ni Sadi TV, kipindi ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio, kipindi ambacho kinahusika na mambo mengi sana, matukio mbalimbali. Sio mwingine wanaitaga za Captain Mbavu Moya, nyuma kamera niko na Maston OG akisababisha HD kali kutokea hapa hapa Sadi TV. Kama ndo round ya kwanza bana, subscribe, share na kucomment, utakuwa umetisha vya kutosha sana. Kama unavyoona mizigo ambayo niko nayo hapa ni mizigo ambayo imetolewa kwa sababu ya kwa surprise wazee wetu ambao wako huku, na imesapotiwa na ndugu zetu ambao wamebahatika kwenda state, akiwepo J Ali pamoja na Ashura Oscar, ndo wamenyosha mkono kwa sababu ya wazee wetu. Ilikuwa ni gunia 4, lakini mmoja tayari amebahatika kuchukua ya kwake, na bado ndani hapa ndani kumebaki gunia moja la mzee mwingine ambaye hawezi kutembea kwa atafanywa mchakato ili apate gunia lake la mkaa pamoja na sabuni za kutosha, sabuni kama hizi. Kwa kila mtu anachukua gunia la mkaa na zembwela zake mbili pamoja na sabuni mbili kwa sababu ya matumizi ya nyumbani. Zinsevu ndani ya siku mbili tatu itakuwa ni vizuri sana. Unaambiwa kwamba baraka bana zinakujaga kama na hivi. Kuna heri ya kutoa ambayo inazidi heri ya kupokea. Na ningewasihi na kuwashauri vijana wenzangu ambao mmebahatika kwenda state, jitahidini basi kukumbuka mlipotoka, kumbukeni wazee kama na hivi. Na mizigo kama na ibana inafikishwa kwa uaminifu kupitia media hii ya Sadi TV. Tunafanya kazi kubwa, kazi kama na hizi kwenda kuwakilisha, yani ya kukuwakilisha kwa sehemu yako tunaichukua sisi. Una sendi tunakwenda kuwakilisha kama ulivyosema kwa uaminifu mkubwa sana. Yes, nisikuchoshe sana. Nitaanza kumkabidhi mzee mmoja mmoja mzigo wake. Kila mzee namkabidhi mzigo wake hapa. Mkao msevu, kupika pika yale maji ya kuoga, si unajua tena wazee bana, umri ndo unaenda. Maji ya baridi inakuwa ni so sana. Maji ya yenye vuguvugu ndo na ila pate yale maji ya vuguvugu lazima awe na mkaa, kuni. Sasa vitu kama hivyo hapa kwetu kuvipata inakuwa ni adimu sana. Imagine ukiambiwa bei ya gunia hapa utokubali, maana siku hizi Nyarugusu kila kitu kinapanda bei. Ukiangalia ni msimu mzima wa tope, mzee atapataje nguvu ya kwenda kutafuta kuni? Imagine mzee kama nao, bibi yangu kama nao hapa. Unaona, usipomsave wewe nani atamsave? Asante sana kwa watu ambao wamefanya kitu kama na hiki. Nianze na bibi yangu hapa. Bibi njoo. Bibi njoo uchukue mzigo wako hapa. Bibi mzigo wako. Chukua mzigo wako na sabuni mbili hizi.
Nashukuru notendela ole. Nashukuru mwakole abecha mwelele amuatilichi utuchitose umitukali muli munyata wili amwelele. Hasa kabino mwene ombelonga ongezevyo na amwe mtima wangena. Mwakole mwakole.
Asante mama.
Nashukuru.
Wapata na ntiko wa maala ono.
Nashukuru.
Nike chinosuko mangu bambia bambia mobe maji.
Inose. Aki. Nashukuru manga nakanya. Wabula mwene ombaba eleli nosi.
Benu bana bamona ni bubupi uta ili na makalami ya misi yolonda misanju la atumbe ile
To eji na misanju ni muba ole ba inyako bale munyakwa misanju.
emo mone akabisa.
Misanju tayo mumone ya ono nashukuru wabula mwene omba mwelele. Onu mtema mule na umwa eta. Tunge lusuku longe mwatu watirichi nge mwene omba watirichi.
Amina mama.
Amena.
Babu lelo bechina uki uchiba be.
Ine niko butibwa Eliza wa Biende.
Eliza Wabiende. Kiangara bile kiangara manga obe.
Eliza wa Biende na kocha nikanya mwakole ueto mwa eta emwatukwatilicha abecha mwelele manga namuwe mtema wangena lumbaka nge mtotana nangena tana eta eto elibini lumbaka mwe nangena toma mwatu etila bino mwakole abecha mwelele omule na mwabyo ewabula omule. Eliza wa Biendi watenda bi.
Asante manga. Okay, baraka ulivyosikia bibi yangu anakuambia anaitwa Eliza Wabiende. Cheki rangi yake ya asili. Alikuwa ni piskali enzi zake, yule aliwakimbiza sana wazee wangu. Yeah. Alikuwa ni piskali ya hatari sana. Kama unavyoona mzigo wake huu na sabuni zake mbili. Ametoa shukrani za dhati na amesema kwamba God awabariki sana kwa kazi ambazo mnazifanya, pia kwa usafiri ambao mnatumia kwa kwenda job. Amesema Mungu awaepushe na usta za binadamu. Kwa niseme baraka za kutosha zimewafikia huko. Nimuite mzee wangu wa pili ambaye ni mzee wa kiume aje achukue mzigo wake hapa. Babangu ungekuja kuchukua mzigo wako hapa. Mzigo wa babangu hapa ndo huu. Hapa ndo mzigo wa faza huu. Baba, sabuni zako mbili hizi na mzigo wako wa mkaa huu, lakini zembwela zako mbili zimo ndani, zimo ndani.
Ndio. Tona matatizo.
Okay. Za mzee ziko ndani, yes. Labda mzee wangu ungemwambia kitu gani hawa vijana ambao wamefanya hii kazi kubwa?
Kidogo niko bani omene ishi ti.
Ile shida.
Nike okweli batu manga bamuya o ule bamuta bachukujali batu na bangi bamujali batu na bimuita bili bya muhimu sana ijali bala basajiweza ata wajiwe os mafuriko ali onu bio os tatajiweza, lakini pamoja na hivyo mtujali siku chose eti bino bimayungwa ale ni Michele Kingila Kilunda, babu obe Michele Kilunda.
Okay. Kwa leo bula.
Nakanya sawa. Inge abele lunanga alonge lukola faha lukola kabuchungu. Asante asante.
Okay. Babu Michelle anakuambia kwamba anashukuru vya kutosha sana, maana sio wote ambao wako huko ambao wanafanya vitu vikubwa kama na hivi. Na kwa kumalizia bana, tumeingia H3 kwa Mama Rehema kwa sababu tuliona usumbufu kumtoa mama huku kufika kule G3 itakuwa ni usumbufu mkubwa kutokana na afya sasa hivi sio nzuri, mama anaumwa umwa sana, kwa ikabidi tumfuate hapa hapa nyumbani, hapa hapa H3 kwenye maombi, hapa ndo nyumbani ambapo mama anapatikana. Ni ule ule mchakato wa kuwakilisha msaada ambao umetumwa na dada Ashura Oscar pamoja na Jay kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya bwana, mpewe maua yenu, mpewe maua yenu kwa sababu sio watu wote ambao wanafanya kitu kama na hiki. Labda mama atoe shukrani kwenu kwa kumfanyia kitu kama na hiki, gunia la mkaa na miti miwili ya sabuni kwa sababu ya matumizi ya nyumbani.
Itangulize na Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna kitu ambapo Mungu hakukiandaa, kila kitu kinaandaliwa na Mungu. Na vitu kama hivi hatuna uwezo wa kulipa. Hapana. Atakawalipa yupo. Msiposimiza roho zenu atakawalipa, sababu anasema ya kwamba sitasahau ambao yoyote atakapotoa kopo la maji nitamhesabu. Hasa hivi nimepokea, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwawezesha, mkono wa Mungu endelee kuwa juu yenu. Musipungukiwe na mambo kama haya. Ni maono mazuri, maono mazuri. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen. Yeye kama yeye amesema, na nukuu kama alivyosema baba yangu tena babu yangu hapa, amesema hivi, sometimes mwe mna save hata bukutano ya kununua nini na ya kununua kabuchungu, na maanisha mboga. Maana hapa kwetu mboga maarufu ni hizo dagaa za Mwanza, hizo ndio zinaitwa kabuchungu hapa nyumbani kwetu. Kwa mara moja moja inakuwa sio vibaya, inakuwa ni vizuri sana. Na ametuma ujumbe kwa dada Ashura Oscar, naamini unaosikia huu.
Yes. Kama unavyoona babangu ndo mzigo wake huo. Mzigo kabisa mkubwa, sabuni zake mbili hizo. Na sisi zitasaidia kwenye siku mbili tatu hapa, mambo atakuwa sio mabaya sana, mambo atakuwa ni mazuri sana. Na kilichokuwa na mwanzo bana lazima kiwe na mwisho. Muda wote ulikuwa nami wananiitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zanshen kutoka Zan Family. Kwenye mitambo ya kamera bana niko na nani? Niko na Maston OG Mr. Makala. Pia salamu za dhati zimfikie nani? Lady Kiwa Boss Lady. Leo niko kwenu Lady Kiwa Boss Lady na nani na nani Lulu Diva, yes, Lulu Diva. Niko kwenu leo, nimekuja kumcheki bibi yako, kumbe mnafanana kopi sana. Alafu naona kuna ndugu zako hapa ambao mnafanana sana. Yes. Nafurahi sana kufika nyumbani kwenu leo kwao na Ashura Oscar, na niseme tu shukrani za kipekee ziwafikie watu wawili ambaye ni Ashura Oscar pamoja na Jay. Mmefanya kitu kikubwa sana. Yaani mmefanya kitu ambacho kitawatacha watu wengine wajisikie kufanya hivi kwa vijiji walivyotokea. Yeah. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.